Au kama si mtumishi wa shirika anakataa kuondoka katika eneo la shirika baada ya kutakiwa kufanya hivyo na shirika. Si lazima awe amekutwa ndo awe anakataa? Haya, Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa namna ambavyo unakuwa mvumilivu kwa mambo ambayo yanaleta utata katika kipindi cha kamati. Lakini pia ni jukumu la bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulinda mali za umma yakiwa maeneo ya umma, na ni jukumu la wabunge hawa kulinda mali hizi za umma yakiwa maeneo ya umma, lakini pia kuwalinda wananchi dhidi ya kuonewa na serikali. Maanake serikali ina wajibu huo wa kuwalindia wananchi mali yao hii. Mheshimiwa Spika, historia ndiyo imepelekea kutungwa kwa sheria hii. Tunavyozungumza sasa, maeneo haya tayari yapo kwenye migongano mbalimbali. Yapo ambayo yamevamiwa, yapo ambayo yamewekewa uzio, na yako ambayo wapangaji au watu ambao wamevamia wanakataa kutoka, hali ambayo inapelekea kuona sasa maeneo haya muhimu sana kwa taifa, lakini maeneo ambayo ni classified kwa nature ya hadhi yake ya kiusalama, kama ambavyo imeelezwa na mwenyekiti wa kamati kwamba inaweza ikahatarisha na hata ikafikia mtu akaingia hata kwenda kutangaza kwamba imetokea hivi na hivi akaleta hamaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, dhamira ya vifungu hivi 18A Roman 1 na 2 vyote vinavyosomeka na neno lile au lilikuwa na utashi wake.
twende kwenye, tusomee hivi Mheshimiwa Waziri, tusomee hiyo hiyo Roman 2 peke yake, tusomee kuanzia kule juu, yaani namna itakavyosoma, kwa sababu ukiweka au maana yake inaweza kusomwa peke yake ikiwa imesimama.
Na utashi, Mheshimiwa, ndio labda
Haya, tusomee.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile Roman 2 ukiisoma peke yake itaelea, lazima uisome kuanzia hapo juu,
Mimi nimesema itaelewa kwa sura ipi?
kwa sababu ni mambo mawili tofauti,
Ndio maana nasema ukishaweka neno au, maana yake hiki cha kwanza kiko kamili na cha pili kiko kamili.
na ndiyo maana na ni kweli kwamba vinatofautiana, na utofauti wake ni huu: anakutwa katika eneo lolote linalomilikiwa na shirika.
Tusomee ya pili, ndo tuna shida nayo, kwa sababu tuna lengo fulani tunataka kufika.
Ya pili inasema anakataa kuondoka katika eneo la shirika baada ya kutakiwa kufanya hivyo na shirika. Anakataa kuondoka huyo huyo.
Anzia mwanzo, kwa sababu neno anakutwa linahusika na cha kwanza pekee, cha pili hakina neno anakutwa.
Na ndio maana mwenyekiti nilisema maudhui ya Roman 1 na 2 ni tofauti.
Mheshimiwa, Tuko kutunga sheria, tusomee namna itakavyosomeka Mheshimiwa.
Pendekezo langu Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo langu ibaki kama ilivyoandikwa hapa.
Naam, kwenye pendekezo twende. Ehe. Mheshimiwa Ole Lekaita,
Na sababu ni hii mwenyekiti, sababu ni hii kwa sababu vina maudhui tofauti.
sasa kama kinaelea ukasema kina maudhui tofauti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, havielei kwa tafsiri, kwa sababu mwenyekiti, haikufika hapa hivi hivi, imepitia kwenye kamati na mimi naamini nimerudia
ndio tuko kutunga saizi, ndio tuko kutunga. Wewe umesema una pendekezo, pendekezo lako si umesema Mheshimiwa?
pendekezo langu mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, maudhui ya kukutwa katika eneo lolote na maudhui ya kukataa kuondoka ni mawili tofauti.
Ehe.
Kwa hiyo au,
Nimesema hivi Mheshimiwa, tusomee. Umekataa kusoma, ndio maana hunielewi. Ngoja mimi nikusomee. Kitasomeka hivi: mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika anakataa kuondoka katika eneo la, ndio kitakavyosomeka.
na ndio maana nasema mimi siji na kitu kipya, ninajaribu kusimamia kwenye kilichoandikwa. Mtu ambaye bila ruhusa au kama si mtumishi wa shirika, Roman 1, anakutwa katika eneo lolote linalomilikiwa na shirika bila kibali cha maandishi cha shirika au anakataa kuondoka, ni vitu vitu.
Sawa.
Na maneno haya hayana shida, mimi kwa maono yangu hayaingiliani, hayaleti ugomvi.
Na yanatengeneza sheria nzuri tu.
Mpiga kura wa Mbeya mjini, maana ndio mfano uliotumika hapa, akijikuta yuko kwenye hilo eneo ambalo ni la ITU ambalo haliko fenced, anatenda kosa. Maana yake hii hapa ina establish kosa la strict liability.
No, Mheshimiwa Spika, tumesema it's a procedure. Yaani haifiki tu kwenda kuestablish strict liability kwa sababu si ni kosa, si lazima liwe established. Na ndio maana waziri alijibu.
Haya mheshimiwa, umeeleweka, umeeleweka, umeeleweka.
Asante.
Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Na unajua shida iko hapa. Ukisoma marginal note inasema ni kuingia kwenye eneo, hata kuweka mguu tu ndio intention. Lakini sasa wanavyotuelezea Mheshimiwa Waziri, kama nawapata sawa sawa, ni mtu anayeingia na kufanya shughuli fulani bila kibali. Manake sio kuingia tu, haiwahusu wale wanaopita tu na kuondoka na kupita kama njia. Aingie afanye shughuli alafu hana kibali, ndio intention, si ndio? Sasa kama ndivyo basi hii namba 1 anayesema Mheshimiwa Spika haina haja kuwepo, kwa sababu kwanza mmequalify kwa kuwapa nafuu tena kwamba ukutwe na uambiwe uondoke ndio kosa lije. Kwa hiyo ukikataa kuondoka ndio kosa litakuja, ndio maana mkaweka ya pili. Sasa kama ndivyo, kwa nini tusiseme tu moja kwa moja kwamba ukikutwa kwenye eneo linalomilikiwa unafanya shughuli fulani na ukaambiwa uondoke na hujaondoka, alafu ndio kosa sasa liwe clear? Otherwise ni confusion. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, nafikiri Mheshimiwa Ole Lekaita hapo ulipozungumza, Mheshimiwa, hoja ya Mheshimiwa Simbachawene ni kwamba hizi hoja zinajitegemea kwa maana kwamba kuna anayekutwa yule naye ni kosa lake, na kuna anayekataa. Sasa huyu sasa anayekataa sijajua yeye atakuwa hajakutwa ila anakataa. Kwa hiyo kwa sababu ni mambo mawili tofauti. Sasa yani hapo ndo kidogo tunapata mchanganyiko wa mambo. Mheshimiwa Swale.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi niseme kwamba na mimi ninaungana sana na hoja ya Mheshimiwa Mzava pamoja na wajumbe wa kamati, ambayo pia Mheshimiwa Mwenyekiti umetuongoza vizuri sana. Mimi nitakwenda kwa mfano, pengine kidogo Mheshimiwa Waziri na timu yake wanaweza wakatuelewa vizuri. Changamoto hii ambayo wabunge tunaisema hapa kwamba mtu akikutwa tu kwenye eneo aonekane kuwa na kosa la kwenda kushtakiwa, imeshatokea mara kadhaa kule mkoani Njombe. Pale Njombe kuna uwanja wa ndege ambao upo katikati ya makazi ya watu, hauna fensi na kuna mahali kuna nyasi ndefu ambazo watu na wanyama wanaweza wakaingia muda wote. Kumeshakuwa na shida mara kadhaa watu bila kujua. Usiku mfano, mtu amepanda pikipiki anaamua kushuka kwa sababu upande wa pili kuna mitaa ya watu, anaamua kupita pale bila kujua kama kuna katazo la kupita tu hapa. Wamejikuta watu wakienda mahakamani wakilipa fine. Sasa kwa sababu bunge limepata hii nafasi muhimu ya kutunga sheria nyingine ambayo tayari imeshakuwa na shida maeneo mengine, mwongozo wako mwenyekiti ni muhimu sana kwamba tuwasaidie watu ambao watafika kwenye eneo wakiwa hawajui, wakipewa nafasi ya kujulishwa wakakataa, ndipo liwe kosa la wao kushtakiwa. Kwa mimi naunga mkono hoja ya wabunge kwamba ni lazima watu wapewe nafasi ya kujulishwa, kwa sababu sisi kama serikali maeneo yetu bado hatujayapa ulinzi wa kutosha kufanya watu wafanye makosa kwa kujua. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri. Kulikuwa na mbunge mwingine amesimama.